Sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kwa sababu ulisema nikiwa na wewe hizi shida nitasahau kabisa. Lakini cha kushangaza baby, naona mpaka saa hizi shida zazidi kunifuata.
Samahani mpenzi wangu, shida zenyewe zimekuwa nyingi sana. Kupata pesa imekuwa shida sana, lakini naomba univumilie na kuahidi utaishi maisha mazuri sana.
Tilia maanani. Sasa basi, sikilize. Yunifu, vinyi nimeketi hapa sina hata shilingi. Yaani sina hata. Sasa basi, nakutuma. Nakutuma. Kanitafutie pesa.
Sawa mpenzi wangu.
Mwanangu, uliza ile nyumba ya kule juu ulikwenda ukachukua pesa? Kule juu ulichukua pesa? Ah, sasa itakuwaje mwanangu? Na unajua sasa tushachelewa, maana ilikuwa takana hizo pesa ziwe kwa benki saa hizi. Na si unazo pesa hapo? Pesa unazo? Basi hizi pesa usilale nazo. Wajua si vizuri wewe kulala na 500,000 600,000 ndani ya kipochi. Kwa hivyo mimi naonelea uende upeleke hizo pesa benki. Kwa hivyo tutatoka na wewe hapa guu moja guu pili mpaka benki. Tufike tuweke hizo pesa. Sawa mwanangu?
We ni msichana mzuri sana. Usitumie nguvu zako vibaya.
Nasikia ile pesa ambayo pale nyumbani, ile shamba tumeona ile kama 600,000. Unaona? Sasa ile pesa inabidi haizi kaa ndani.
Kweli?
Si ndio?
Ndio.
Ile pesa inabidi tupeleke kwa bank.
Kwa banka.
Huwezi weka pesa katika nyumba, ukiweka kwa nyumba hizi sasa hii, alafu nao uchumi umekuwa vile umekuwa.
Kweli kabisa. Hapo na umegonga ndipo.
Si ndio?
Maana hii maisha pale imetufikia.
Hata usiseme maisha.
Yaani maisha magumu sana.
Hata sisi tulikuwa na mpango tuongeze mtoto lakini naona
Mme wangu, komea hapo. Hebu tuongee kuhusu hizo pesa ambazo ziko kwa nyumba.
Sasa wale watoto wawili sisi tuongeze angalau tupate kama wanne.
Uchumi huu wa sasa.
Kwa uchumi
Hujaniambia serikali hii. Hey.
sio wasiwasi. Ile pesa nikishapata, alafu kuna ile shamba lingine, wafikiria vipi?
Ndio.
Uone kama uza ama ile pesa ambayo tunapata kwa kukaa nyumbani. Hivyo bana.
Ni kweli mume wangu hapo umegonga ndipo. Hapo umegonga ndipo.
Alafu zile mama nilikopesha, sharegesha zile pesa.
Ameniambia kesho jioni atakuwa ashanipa. Ndio anategea kule kwa Kenya huyo.
Na maana je, takana pesa zirudishwe. Si watu wakukope pesa alafu hawaregeshi pesa.
Ni kweli.
Unajua mimi sipendi ile tabia. Unaona? Ile tabia unajua pesa zatoka mbali. Na yale mashamba si ati tulikuwa tumenunulia watu.
Ndio
Mashamba yalikuwa tusaidie sisi. Tusaidie sisi. Unaona bana?
Ndio, lakini mume wangu zile pesa ambazo ziko pale kwa nyumba tunazifanyaje sasa?
Zile pesa mimi naona tusipeleke bank.
Ndio. Hapo tutakuwa umesema vizuri.
Kwa sababu pesa zile ziko ndani ya nyumba.
Halafu tukizeka bank, mimi ndo nakaa na peni.
Eh? Sasa ndio hivyo.
Mume wangu, mume wangu.
Hebu twende nyumbani.
Usinitatize.
Eh, kabisa. Ya mchezo pesa.
Pesa hiyo.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, kuna kiasi kubwa sana cha pesa kiko hapa ndani. Naona umeshindwa wewe kutafuta hizi pesa. Nasihitaji. Niko nyumbani. Subiria.
Jaribu kutafuta pesa, tafutia pesa kwa jasho yake, si pesa za watu wanakuja na jasho.